Hapa ni katika halmashauri ya Bumbuli mkoani Tanga wilayani Lushoto. Ni ziara ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo imemfikisha hapa, lengo likiwa ni kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM pamoja na kuhamasisha wananchi kushiriki katika zoezi la sensa ifikapo Agosti 23 mwaka huu. Akiwa katika eneo la Soni, katibu mkuu huyu wa CCM amesema dhamira ya serikali ni kuona kiwanda cha chai cha Mponde kilichopo Bumbuli kinaanza kufanya kazi ya uchakataji wa zao hilo, lengo likiwa ni kutanua wigo wa fursa kwa wananchi wa eneo la Bumbuli pamoja na kuwanufaisha wakulima wa zao la chai.
Tunataka kiwanda kifunguliwe, tunataka watu waanze kunufaika kupeleka chai yao hapo. Hatuwezi kuwa na jambo linakuwa na hadithi hadithi hadithi. Kama wakulima wameshapewa mbolea, wameshaweka kwenye mashamba yao, chai imeshaanza kustawi, imeshaanza kuchipua vizuri, sasa inatakiwa kuanza kuchumwa, ipelekwe wapi? Kiwandani. Kiwanda bado tunapiga hadithi, hatuko tayari, hatuko tayari. Tuko tayari kuona sasa kiwanda kinaanza kuleta matokeo yale yanayokusudiwa kwa wananchi, na ndio maana nimekuja mwenyewe huku kuja kujiridhisha na kinachoendelea.
Na hili kwamba majaribio yataanza mwezi wa 9 kesho kutwa, baada ya wiki 3, kwa ajili ya kuchambua chai pale. Na jinsi walivyoniambia na tulivyokubaliana, wamesema watafanya majaribio kwa miezi 3, mwezi wa 12 kiwanda kinafunguliwa rasmi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimekataa hilo. Kwa nini nimekataa? Kama majaribio yataanza mwezi wa 9, nimewambia kiwanda kinatakiwa kianze kuchukua chai ya wakulima kuanzia mwezi huo huo wa 9, kwa sababu wananchi hawa wa Bumbuli tayari tulishawapatia fedha.
Kiwanda kitanisaidia kwa sababu wakati huo kikifanya kazi kilikuwa tuna hali nzuri, kwa sababu tuna mategemeo ya kuuza chai yetu kwa njia ambayo ni ya uhalali. Lakini baada ya kiwanda kile kufungwa, hata uchumi wa wananchi umepungua. Kwa hiyo tuna imani kwamba endapo kiwanda kitafunguliwa, uchumi wetu utarudi kama tunavyoutegemea.